Hapa katikati kuna habari ilikuwa inaenea kwa kasi sana inayomhusu Nay wa Mitego. Mange Kimambi alisema kwamba Nay wa Mitego kapewa milioni 100 ili ahame chama, yani atoke Chadema haingie CCM. Hizo pesa kapewa na Chama cha Mapinduzi. Tunaona jinsi gani Nay wa Mitego alivyoipinga hii habari na kuikataa kabisa. Nitakusomea maelezo mafupi ambayo Nay wa Mitego aliandika. Yanasema hivi: sina chama na sijawahi kuwa mwanachama wa chama chochote. In short, mimi sio mwanasiasa. Mimi ni sauti ya walalahoi wenzangu na haiwezi badilika, na naenjoy kuwa hivi nilivyo. Upendo wa watu wangu kwangu una thamani kubwa sana. Haya, nimesikia dadangu Mange Kimambi kanipiga promo ya milioni 100 huko bwana. Hayo ndo maneno ya Nay wa Mitego akikanusha uvumi wa Mange Kimambi kwamba amepokea milioni 100 kutoka Chama cha Mapinduzi. Tumeona jinsi Nay wa Mitego alivyokataa na kukanusha na kupinga kwamba yeye sio mwanachama wa chama chochote cha siasa nchini Tanzania, na kakataa akasema yeye sio mwanasiasa. Lakini mimi ninasema Nay wa Mitego ni Chadema. Kwa nini Chadema? Na kuthibitishia kwa hizi posti mbili ambazo kaziposti hapa siku mbili zilizopita. Posti ya kwanza ni hii hapa ya kaposti picha ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema. Kaposti hii picha ya Tundu Lissu na kaandika maneno mafupi kabisa hapo chini, nitayasoma kama inavyosomeka. Anasema hivi: dhahabu ili iwe dhahabu yenye thamani ya dhahabu kamili lazima ipitishwe kwenye moto. Namuona Tundu Lissu anapitia prosesi za dhahabu, muda utafika, God plan. Hayo ndo maneno mafupi ambayo kayaandika Nay wa Mitego. Hilo ni thibitisho la kwanza linaonyesha kwamba Nay wa Mitego ni mfuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Posti ya pili ni posti hii hapa, yanasema maneno yafuatayo chini hapa: bora Kamanda Tundu Lissu tunajua yupo jela, lakini mpaka sasa hatujui Mdude alipo, ametekwa. Mdude ni moja ya vijana ambao wanapambana sana kuisemea jamii na kukemea maovu. Ametekwa na watu wapo kimya. Mpo kimya. Sasa kuanzia sasa naomba kila mtu kwenye peji yake aposti posti kwa ajili ya kupaza sauti mpaka apatikane Mdude. Hili ndo la msingi kuanzia sasa. Yaani kama wewe ni shabiki yangu na unasema mimi ni sauti yenu, basi naomba uposti posti please. Sipendi kuona wakina fulani ndio wenye jukumu la kupaza sauti, alafu akipata matatizo kila mtu kimya, mnaendelea na maisha yenu na kufuatilia udaku tu. Tukiwa kitu kimoja kwa wanaojitolea kuwa mbele kwenye kukemea maovu, tutashinda. Hayo ndo maneno ya Nay wa Mitego akiongea katika ukurasa wake na akiposti. Tumeona ameposti posti mbalimbali, akisisitiza watu kuwa ni watu wa kujitolea, na hata kama unasapoti kazi yake basi tusapoti kwa kukemea mambo maovu. Hayo ndo maneno aliyoandika Nay wa Mitego. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yangu. Asante.